ZumaridiNews TV.
Inuka hapo ulipo, inuka mwambie niguse.
Unitangulie Bwana. Imba. Sawa? Imba katika roho. Tuliza fahamu, imba huu wimbo unaoimba. Niangalizie muda, dakika 10. Tuliza kabisa, ina maana huu wimbo. Amina, haleluya. Bila Mungu wewe huwezi kufika. Sio, unaelewa? Bila kusaidiwa na huyu Mungu. Sasa hivi mbingu ziko wazi kwa habari ya kumwabudu. Dakika 10, 15. Sawa? Ni 15. Kwa hiyo naomba uimbe, Mungu akutangulie kwa kila kitu unachokifanya. Umenielewa? Iwe ni ndoa yako, iwe ni karama yako, iwe ni ufalme wa Mungu, iwe ni watoto wako, iwe ni kila kitu. Mungu ndio akutangulie ili ufike juu ya jambo lako, juu ya karama yako, utumishi wako, unabii wako, watoto wako, kazi zako za mikono, afya yako, yote Mungu yuko hapa anasikia. Na mkiimba katika roho, kuna watu ambao wataonyeshwa juu ya wimbo huu. Wapo ambao Mungu atawatembelea humu na kuwafunulia juu ya wimbo na dakika 15 tu. Naomba utulize fahamu zako, tuende tukamwambie Mungu atutangulie. Bila yeye sisi hatuwezi. Wachawi ni wengi, watuangalia, watuzengea zengea humo. Hatuna uwezo sisi wala ujanja hatuna bila kutuongoza yeye. Ututangulie Baba, tunatamani kufika. Ututangulie Baba, tunatamani kufika. Imba.
Tutangulie Baba, tunatamani kufika.
Baba, Haleluya.
Tunatamani kufika.
Imba tena.
Tutangulie Baba, tunatamani kufika.
Baba, Imba.
Tutangulie Baba, tunatamani kufika.
Imba tena.
Imba.
Naenda kuimba asante kwa vile ambavyo tumepokea kila sasa, tunashukuru hapa. Asante, asante Baba, asante, asante, twasema asante mara saba. Ya kwanza mara saba. Asante Baba. Ya pili. Asante. Asante Baba. Asante Baba. Tatu. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Nne hiyo. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Ya tano hiyo. Baba mbili. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Ya sita hiyo. Ya sita hiyo. Asante Baba. Asante Baba. Ya mwisho. Asante Baba. Baba mtakatifu, mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante Baba kwa siku njema takatifu ya leo. Asante Baba kwa ibada yenye uwepo wako yenye kukuabudu Mfalme. Pokea sifa na utukufu Mungu wa majeshi. Ninaamini Mungu umefanya jambo kubwa katikati yetu siku ya leo. Naamini Mungu wa manabii umetenda jambo zito ndani yetu kupitia ibada ya leo Baba. Asante Baba, tumeungana na mbingu, tumeungana na malaika, tumeungana na watakatifu kukuabudu mfalme wa amani. Wewe pekee ndio unastahili kuabudiwa Baba na kuheshimiwa. Wewe pekee ndio ngao ya wanadamu. Wewe ndio kinga ya wanadamu duniani. Wewe ndio msaada wa wanyonge duniani. Wewe ndio mwamvuli wetu. Wewe ndio mwamvuli wa kutukinga na mabaya. Wewe ndio unastahili kuabudiwa. Wewe ndiye unastahili kutukuzwa, kuabudiwa, kuinuliwa, kuimbiwa. Ni wewe pekee, hakuna mwingine. Tunakushukuru Mungu wa majeshi, umeisimamisha bendera ya ushindi katika ulimwengu wa roho. Tunasema asante Baba, wewe ndio msaada wa wanadamu wote. Hatuna budi kusema ututangulie Baba, tunatamani kufika. Hatuna budi kusema Baba kwamba ututangulie, tunatamani kufika. Bila wewe hatufiki. Vita ni vikali, shetani anatuhitaji twende kuzimu, akatuadabishe na mwisho wa siku jehanamu. Wewe ni pia Mungu anatuhitaji tukasifu na kuabudu. Bila wewe Baba sisi hatuwezi. Ututangulie kwa kila kitu, tutembee katika kiganja cha mkono wako, tutembee na wewe Baba, tutembee na wewe, tulale na wewe, tuamke na wewe, tuvuke barabara na wewe. Sisi hatuna mamlaka.
Ya kuweza kujichunga na kujilinda wenyewe. Wewe ndiye mwenye mamlaka ya kumtunza mwanadamu na kumshika na kumvusha katika magumu, ni wewe. Hata zijapo vita kali, wa kutuvusha katika vita hizo ni wewe. Hata ujapo mlima mkubwa zaidi ya mlima Kilimanjaro, wa kuweza kuubomosha ni wewe. Hatuna uwezo kwa akili zetu kushinda vita zinazokuja mbele yetu za kutuvuta tusiuone ufalme wako. Hatuna uwezo, hatuna ujanja. Na ndio maana mwanadamu asiyekushika, asiyeelewa neno, anavutwa mara moja na upande wa kushoto. Tuwezeshe Baba, wezeshe uzao wa kwanza. Wanatamani kufika kulipeleka neno, wanatamani kufika kupeleka kweli, wanatamani kwenda kuihubiri kweli yako katika ulimwengu mzima, wanatamani kutoa neno, wanatamani kwenda kutoa unabii katika mataifa, lakini pia tunatamani kurithi ufalme wako baada ya kazi uliotupa. Baada ya kazi uliotupa ni kwenda kufurahi katika furaha ya milele. Furaha ya milele. Hakuna mwanadamu asiyependa furaha ya milele. Hakuna mwanadamu asiyependa furaha ya milele. Yaani shetani anaingia kati kwa kuvuta wanadamu. Baba, Baba Mfalme, tunatamani kwenda kukutana pamoja kwenye lango la kusifu na kuabudu, kuyashinda ya dunia, kushinda vita zote za dunia hii. Tunatamani kusifu na kuabudu. Tunatamani roho zetu zisimezwe na ulimwengu, roho zetu zisimezwe na adui. Tunatamani siku moja tukutane langoni, tukasherekee katika lango la kusifu na kuabudu. Tutangulie Baba, tutie nguvu Baba, tuwezeshe Baba, hatua zote za kiroho tunazozipiga tupige na wewe, utuongoze ili kesho yetu iwe njema, kesho yetu yenye baraka, kesho yetu yenye neema, iwe ni kesho yenye mafuta, iwe ni kesho yenye amani ya milele, isiwe ni kesho ya kilio, isiwe ni kesho ya kusaga meno, isiwe ni kesho ya kububujika machozi. Tunakuhitaji Baba, ututie nguvu. Tunakuhitaji Baba, utuongoze, ututangulie. Tunatamani kufika katika safari yetu ya wokovu tuliyoianzisha. Tuwezeshe Baba, maana wewe ndio uliyetuokoa, wewe ndio uliotutamani hapa. Iangalia mizimu inavyotamani, angalia mizimu inavyotumezea mate, angalia mizimu na maagano ya ukoo yanavyotutazama kwa kutuvuta kutupeleka kushoto. Baba, na sisi tutazame wewe. Tushike mkono Mungu wa majeshi. Shika jeshi lako la uzao wa kwanza, shika jeshi lako la uzao wa kwanza, shika jeshi lako la uzao wa kwanza, asiwepo kuteleza. Tushike Baba, tuimalize safari vizuri, japo magumu yanakuja kwetu, japo majaribu mengi yatusonga, tupe nguvu ya kuvuka, tupe nguvu ya kuyashinda, tupe nguvu tusidondoke, tusianguke, tusikuache, tusikutukane. Tupe nguvu ya kushinda vita, tupe nguvu ya kuyashinda majaribu, tupe nguvu, tutie nguvu ya kushinda mapito yote, maana dunia sio kitu, dunia si kitu, dunia sio kitu, dunia ni tambara bovu, dunia ni baba, ni plastiki, inayeyuka, inaharibika, inapotea, inateketea. Tupe maisha ya milele, tupe maisha ya furaha ya milele, tupe maisha ya kufurahia milele. Tusaidie roho zetu zipone, tusaidie roho zetu zipate kufurahi katika maisha ya milele. Na kuomba Baba, uzao wa kwanza washike, uzao wa kwanza washike, uzao wa kwanza washike, uzao wa kwanza watetee, uzao wa kwanza watamie, uzao wa kwanza washike, washindanie, watamie, waguse, wasiangamie, wasiteketee, wasife kiroho, wasizame. Uzao wa Wa majeshi, ninakutukuza Baba, ninakushukuru Mungu kwa uweza na nguvu zako. Kwa haya machache katika jina lako Mungu Yesu. Uniseme amina. Mtumishi. Amina. Ainuliwe mfalme wa ZUMARIDI. Nami namshukuru Mungu wa ZUMARIDI kwa ibada nzuri kabisa yenye uwepo mkubwa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.